Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Vita vya fikra na athari zake kwa Waislamu. Syllabus hizi manhaj ziko za namna mbili. Ziko manhaji za kikafiri za kitwaguti na ziko manhaji za Kiislamu. Mimi nitazipitia moja moja. Anasema tutaanza na manhaji ya kikafiri, ndio tutaanza nayo, tutakuja za Kiislamu, tutapitia moja moja. Lengo tukimaliza darasa letu, wewe mwenyewe ujitazame uko manhaji ipi. Naeleweka vizuri eh? Sasa kabla sijaanza hii ya kikafiri, niongeze kidogo katika hili nililozungumza. Profesa Mahmood Mamdani ni Mganda huyu, anasomesha Marekani. Profesa Mahmood Mamdani baada ya 11 September aliandika kitabu chake akakiita Good Muslims, Bad Muslims, The Clash of Civilization, akitoa mawazo yake juu ya tukio la 11 September au September 11. Huyu bwana alipata bahati akaja Morogoro, akatoa muhadhara wake pale MUM, na Dar es Salaam akatoa muhadhara wake pale Starlight. Katika kitabu chake hicho liko jambo amezungumza, ni vema ulijue. Baada ya 11 September Marekani ilitangaza vita na Uislamu. Ilikuwa ni official statement kutoka kwa rais wa Marekani aliyetangaza rasmi, sasa Marekani iko vitani na Waislamu, na akawapa mataifa chaguo moja kati ya mawili, ama uko na sisi ama uko na magaidi, chagua moja. Na tangu hapo vita vikaanza. Sasa mara nyingi nimesema makafiri wana watu wao ambao wao kazi yao ni kufikiri, hawana kazi nyingine. Likiamka linakunywa chai na supu yake ya nguruwe, likishiba linakaa chumbani linasinzia, linafikiri, halafu linawaambia watawala, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Liko Marekani moja strategist likafikiri, linamwambia George Bush, tunapigana vita ambayo hatutaimaliza. We are fighting the endless war. Tunapigana vita haitakwisha. Tutapigana na kupigana na kupigana. Vita hivi miaka 100, 200, 300 havitakwisha. Anaambiwa Bush alotangaza vita na Waislamu, the endless war. Sasa anauliza rais, tufanyaje? Manake Talibani tunaichakaza, tumeshaitimua, tumemweka pale mtu wetu Hamid Karzai anaendesha mambo. Pakistani tumeishika, haifurukuti. Sasa unaposema vita hii tunapigana haitakwisha, una maana gani? Yule Marekani, sikiliza alivyoeleza, akasema ninyi mnawaua baba zao, mnawaua baba zao, wakubwa zao, Lakini mnapowaua wakubwa zao, baba zao, silabasi ile ile iliyowatengeneza hawa mnawaua bado inawatengeneza watoto wao. Si umeelewa? Silabasi ile ile iliyowatengeneza hawa Talibani ndiyo hiyo hiyo mnapowaua Talibani, ile ile silabasi ndiyo inayotengeneza watoto wao. Sasa kipindi mnamaliza wakubwa wao, watoto wamekuwa, mkiwamaliza na wao na watoto wamekuwa, the endless war. Sasa wakati tukiwapiga baba zao, hawa watoto wao wasijekuwa kama baba zao, tuwabadilishie manhaji, tuwabadilishie syllabus, ili watoto hawa wakiwa wakubwa wasiwe na chuki na misimamo ya baba zao. Tunawabadilishaje? Kumbadilisha mwanadamu, mbadilishie manhaji, mbadilishie syllabus. Leo shule za serikali Afghanistan zimebadili na tafsiri ya Qur'ani. Ukisema ya ayuhal kafirun, tafsiri yake huku kwetu sio enyi makafiri, enyi wa dini nyingine. Sina hiyo nzuri eh? Kwa hiyo mtoto anakuwa anawaona makafiri ni watu tu wana dini nyingine kama yeye alivyo na dini ya Kiislamu. Nakupa mfano mmoja tu. Naona ahli kitabu anasema ahli kitabu ni wale waliopewa kitabu bwana, hata Waislamu ni ahli kitabu. Mtoto sasa anakuwa na picha ambayo baba yake hakuwa nayo. Kinachombadilisha nini? Ni manhaj. Na upepo ule wa mabadiliko ya manhaj ulikumba mpaka Tanzania. Mpaka Tanzania makafiri walibadilisha syllabus la somo ya dini. Mnakumbuka yale mapambano ya Edi Mashuta yale. Syllabus imebadilishwa. Sheikh Alhadi Musa Salum kashirikiana na makafiri wa Kijerumani wakabadilisha syllabus, wakataka kuizindua ukumbi wa Korea, wakapigwa, wakatokea milango ya nyuma. Syllabus. Sasa leo ukiona hali walionayo Waislamu usifikiri ni kitu kingine, ni syllabus. Sasa tunazozama, tumetengenezwa sisi kwa syllabus. Sisi tumefanywa Waislamu wa kulia misikitini, tumetengenezwa sisi na syllabus. Kazi yetu kila khatibu akizungumza munkarat kubwa Muislamu analofanya ni kutoa kitambaa na kufuta machozi. Ya watu nusuru na kaumu fasikuna amin walhamdulillah. Haya, wanawisha Waislamu kachumbe. Ukiona hivyo Waislamu hawa wametengenezwa na manhaji. Sasa manhaji za kikafiri. Zamani palikuwa hakuna mkazo katika nchi yetu kupeleka mtoto shule ya chekechea, kulikuwa hakuna mkazo, na zilikuwa chekechea chache, hata hizo za serikali sana. Wakristo walikuwa nazo, lakini ilikuwa si muhimu. Mtoto anakuwa nini la saba, miaka 7 anakwenda la kwanza. Sawa sawa. Leo pametiwa muhimu. Ukiandikisha mtoto la kwanza lazima ataulizwa chekechea kasoma wapi. Sawa sawa. Na shule zote takriban za primary zikalazimika kuongeza kitengo cha chekechea. Nyingi za primary zina chekechea. Chekechea maana yake mtoto akifika miaka 3, mchukue mtoto yule kamkabidhishe shuleni. Miaka 3 mchukue mtoto yule Nenda kamkabidhishe nyumbani. Ukimkabidhisha, kazi ya kumtengeneza inaanza. Inaanza miaka 3 yuko chekechea, atatengenezwa kadiri Allah anamjalia mpaka anapata PhD, anapata masters na PhD, anatengenezwa. Sasa Muislamu, piga picha, una mtoto wa miaka 3, unampeleka chekechea, unamwandikisha, unamnunulia na uniform. Sasa nitakupeni visa. Muislamu mmoja nyumbani kwake anawasikia watoto wake wako chekechea, wanasoma chekechea, amelala ndani, anawasikia sebuleni watoto wake wanarudia somo walilosoma shule, family members. Mtoto wa chekechea anasomeshwa family members. Watoto wanasoma shule za Kiingereza. Watoto wanasema family members are father, mother, brother, sister. Mwingine naye anarudia family members are father, mother, brother, sister. Ndio mwalimu anavyowasomesha, kakaa nao darasani, anawasomesha wanafamilia. Family members Kiswahili wanafamilia. Wanafamilia ni baba, mama, kaka na dada. Repeat again. Wako darasani, piga picha, wako darasani. Repeat again. Wanafamilia ni baba, mama, kaka, dada. Sasa ndugu yangu amelala, anawasikia watoto, ilhamu inakuja. Inakuja ilhamu. Akaona awatokee, akatoka. Watoto kumuona baba ametoka. Baba wengine wanatisha bwana, hawacheki na watoto wao. Baba kutoka, darasa ile ikafa. Ikabidi naye sasa achekecheke, watoto wanashangaa, mnasoma shule, hebu rudia. Watoto wakajua kumbe shwari. Watoto wanarudia sasa kwa baba yao. Family members are father, mother, brother, sister. Baba anasema repeat again. Wakarudia mara tatu. Baba ana wadogo zake mabinti, ana wadogo zake wa kiume. Sasa nawauliza watoto, shangazi yenu? Wanasema shangazi yetu sio mwanafamilia. Baba yako mdogo? Anasema baba mdogo sio mwanafamilia. Ana mama yake mzazi, bibi yenu? Anasema bibi sio mwanafamilia. Akajua nimekula hasara. Si mnanielewa? Narudia, si mnanielewa? Anasema washenzi nyie, mama yangu sio mwanafamilia. Sasa hajasomeshwa. Huyu mtoto ndio anaanza kutengenezwa, kumkataa babake mdogo, kumkataa shangazi yake, atamkataa mtoto wa baba yake mdogo, atamkataa. Yeye anaanza kutengenezwa wanaomhusu baba, mama, kaka yake, dada yake, basi waliobaki wote ni watu wa pembeni. Anatengenezwa, ana miaka 3. Huyu wa mwaka wa tatu akimaliza anampasia wa prep 2.
Wa prep 2 akimaliza anampasia wa standard 1 mpaka university. Sasa baba mdogo, ukiingia usipopewa kiti, usiseme watoto wa siku hizi, anakupa kiti we kama nani, mpaka babake afoka, mpishe babako. Sasa anashangaa, anaona we mvamizi wa familia yao, haumo.